Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amekosoa juu ya kufutwa kwa visa ya Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya Palestina, kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa huko New York nchini Marekani. Marekani imetangaza kwamba itafuta visa juu ya rais wa Palestina Mahmoud Abbas kutokana na kile ambacho ulimwengu na mataifa mengi ikiwa ni pamoja na yale ya Ulaya ambayo ni pamoja na Ufaransa kutaka kulitambua taifa la Kipalestina. Hata hivyo, rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amesema kwamba moja kati ya jambo ambalo Marekani inakosea ni kumzuia kiongozi huyo wa mamlaka ya Palestina, na hii itasababisha hata namna ya kutafuta kumaliza uhasama uliopo kati ya Palestina na ukanda wa Gaza kuwa ngumu sana. Hata hivyo, kupitia ofisi ya rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas mnamo siku ya Jumamosi ilitaka serikali ya Marekani kubatilisha uamuzi wake usiokuwa wa kawaida, lakini pia na kubatilisha visa yake wiki kadhaa kabla ya kutarajiwa kuhudhuria katika mkutano huo wa Umoja wa Mataifa na mkutano wa kitaifa kuhusu kuunda taifa la Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alifutilia mbali visa vya Abbas na maafisa wengine 80 kabla ya mkutano wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Usalama wa Mataifa mwezi ujao, Wizara ya Mambo ya Nje ilifichua mnamo siku ya Ijumaa. Abbas amehutubia Baraza Kuu kwa miaka mingi na kwa ujumla anaongoza ujumbe wa Palestina. Taarifa kutoka katika ofisi ya rais wa Palestina inaeleza kwamba tunatoa wito kwa utawala wa Marekani kubatilisha uamuzi wake. Uamuzi huu utaongeza tu mvutano na kuongezeka. Msemaji wa rais wa Palestina Nabil Abu Rubeida aliambia The Associated Press mjini Ramallah mnamo siku ya Jumamosi. Alizitaka nchi nyingine kuweka shinikizo kwa utawala wa Trump kutengua uamuzi huo, hususan nchi ambazo zimeandaa mkutano wa ngazi ya juu Septemba 22 kuhusu kufufua juhudi za suluhu ya mataifa mawili ya Mashariki ya Kati kwa maana Palestina na Israel. Imeandaliwa kwa pamoja na Ufaransa na Saudi Arabia. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amepinga vikwazo vya upatikanaji wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na akasema atalijadili suala hilo na uwezekano wa Umoja wa Ulaya. Makao makuu ya Umoja wa Mataifa ni mahala pa kutoegemea upande wowote, mahala patakatifu palipowekwa kwa ajili ya amani ambapo migogoro inatatuliwa, alisema Jean-Noel Barrot, waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa, akiongeza kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa haliwezi kuteseka vikwazo vyovyote vya ufikiaji, na huu ni ukiukwaji wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Taarifa kutoka kwa msemaji wa ofisi ya rais wa Palestina imehimiza pia kukomeshwa kwa mashambulizi ya Israel huko Gaza na kuongezeka kwa ukingo wa Magharibi kwa sababu hakuna lolote kati ya hii litakalotolewa suluhu. Hatua hiyo imekuja huku jeshi la Israel ikiutangaza mji mkubwa zaidi wa Gaza kuwa eneo la mapigano. Israel inasema mji wa Gaza unasalia kuwa ngome ya Hamas na utawala wa Trump umechukua hatua kadhaa kuwalenga wa Palestina kwa vikwazo vya visa. Ni kwa maslahi yetu ya usalama wa kitaifa kushikilia PLO kwa maana shirika la ukombozi wa Palestina na PA kwa maana ya mamlaka ya Palestina kuwajibika kwa kutozingatia ahadi zao na kukudhoofisha matarajio ya amani, Wizara ya Mambo ya Kigeni ilieleza pia katika taarifa yake. Mamlaka ya Palestina ilishutumu uondoaji wa visa kama ukiukwaji wa ahadi za Marekani kama nchi mwenyeji wa Umoja wa Mataifa. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric alisema chombo hicho cha dunia kitatafuta ufafanuzi kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kueleza ni kwa nini wamefuta visa kwa rais huyo wa Palestina na ujumbe wake ambao utahudhuria katika mkutano huo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu kupitia The World News.